One thing for sure I can tell them is to basically just vote wisely. Do not look at your tribe, at your race and everything, but most importantly, let's maintain peace, because at the end of the day, we need each other. We're all Kenyans. It doesn't matter. So let's maintain peace.
Pia naomba wananchi wenzangu kwamba sisi ni majirani, tusijitokeze kutoa ufurugu, bali tuweze kudumisha amani, kwa sababu unapoenda kupiga mwenzako na ni jirani yako, tayari unavunja amani ya nchi yako. Kwa hiyo naomba sana wananchi wenzangu tudumishe amani, tudumishe umoja, kwa sababu tunapodumisha umoja tunaipenda nchi yetu binafsi.
Ikifika tarehe 9, piga kura yako, ngojea matokeo. Wewe hujasimama, ule mwenye amesimama aridhike na matokeo.
Waislamu na Wakristo tuko moja na tusichukiane, tupendane, na sisi ni mandugu. Nchi yetu tunataka amani kwa nchi yetu, tafadhalini.
Maoni yangu, naomba tuwe na kura ya salama na hatutaki fujo. Tufanye kura ya amani, watu waamke mapema asubuhi, waende zao MOW, wapige kura kwa amani, warudi kwa nyumba zao, watulie, wangoje majibu sasa.
Naomba tuende tufanye uchaguzi na tutakubali yale matokeo ambayo itakuwa. Kisha la maana kama wananchi, tukikubali yale matokeo tutarudi na tuanze kujenga nchi, na tunaamini ya kwamba serikali inayokuja itafanya mzuri kuliko ile ilikuwa.
Team Brothers.